Mbele ya Mungu na mbele ya koti,
Na mbele ya koti. Ushahidi nitakaoutoa
ushahidi nitakaotoa
kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael Kiptirono. Kiptirono.
Unaishi wapi Michael?
Naishi Baruti.
Unafanya kazi gani?
Huwa natega samaki.
Kuhusu hii kesi, unakumbuka nini ilitendeka tarehe 18 Januari 2025?
Nakumbuka
Eleza.
Tarehe 18, ilikuwa Saturday.
Yes.
Unajua mimi nilishikwa side ya VAT, nikaletwa na boti, nikakuja nikaambiwa mimi nilale.
Okay, eleza vile nini ilitendeka hiyo siku tarehe 18.
So nianzie nyuma ama mahali nililala?
Vile ulishikwa, anzia what happened on 18th. Kabla ushikwe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nikichungulia kemo
Eh? Pande gani?
VAT.
Wapi?
VAT.
VAT. So ulikuwa nje ya park?
Nilikuwa nje ya park nikaona kuna mtu alikuwa amepigwa, nikaamua nikaruka nikaenda kusaidia
Huyo mtu alikuwa mwanamume ama mwanamke?
mwanaume.
Ni mtu ulikuwa unajua?
Najua kwa kine kuna nickname
Ni nani?
naitwa, nimetoa kwa kichwa sahi.
Okay, tunaweza endelea, tutarudi. Endelea. Unasema uliona amepigwa ukaenda kumsaidia.
Nikaenda kumsaidia nikaruka. Sasa vile nilienda nikasaidia, nikajipata sasa mmoja hawa
Kwa hivyo uliruka ndani ya park.
niliruka ndani ya park.
Alafu
Nikaenda nikasaidia mwenzangu, nikajipata sasa hawa ndio wamenishika.
nani alikushika?
Yule yule ndio alinishika.
Ha? Nani? Ni mgani kati yao?
Huyo ameangalia chini.
Ni namba ngapi kutoka huku?
Namba 3.
Namba 3.
Akaniambia kwa saa 5 ikielekea saa 6
Ilikuwa saa ngapi hivi? Ya? Mchana.
mchana.
Endelea.
Tukaingia ndani ya boat. Huyu akaniambia maneno ni mawili, nikupee chai ama uende kwa boat. Nikamwambia mimi naenda kwa boat hili.
Boti ilikuwa wapi?
Ilikuwa katikati ya nini, kando ya maji.
Okay. Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu, ni si huyu ndiye alinishika peke yangu.
Na huyo mwenye ulikuwa umeenda kuokoa?
Sasa unajua yeye alikuwa ameshaingia mapema, unajua kuna watu wanaingianga mapema, so akajipata sasa huko ndani. So sasa hiyo nilikuwa mimi najipanga niingie kitu hizo masaa sasa.
So umesema ukaamua utaingia kwa boti.
Sasa vile huyu alinishika akaniambia maneno ni mawili, nikupee chai ama unaenda kwa boat. Sasa nikamwambia heri niende kwa boat.
Kwa hivyo ulienda kwa boti.
Nikaenda juu angenipiga tu bado.
Okay. Kwa boti mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu 10.
10. Hawa 10 ina include huyo mwenye ulikuwa unaenda kuokoa ama nini ilifanyika na huyo mwenye ulienda?
Hapana, waliachilia huyo, si mimi ni yule alienda, mimi nikaenda.
Huyo aliachiliwa. Okay.
Tukiwa 10, kuna mmoja alikuwa ameumia. Alikuwa kuna majeraha hapa mdomo.
Okay. Endelea. Mkaenda wapi? Vile mliingia kwa boat?
Tukaelekea kambi Summit.
Summit.
Vile tulifika huko Summit akatuambia shukeni kwa boat na mlala hapa.
Tukakaa hapo kitu 1 hour
Mkiwa mmelala.
tukiwa tumelala.
So nyinyi wa 10, watu 10 ambao mlikuwa mmeshikwa.
Watu tisa tulikuwa tunalala chini, mmoja juu alikuwa ameumia side ya mdomo, hakuweza sasa kulala. Juu hao waliachilia free.
Huyu mwenye alikuwa ameumia ulikuwa unamjua? Ama kati ya watu 10 kuna ambaye ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua nani?
Najua Musa, dikteta,
Musa?
dikteta.
Dictator. Hiyo ni jina ya
Nickname ya kikazi sasa.
nani mwingine?
Kuna huyu nani, kuna Dennis Kamau, Boniface Musyoka, Dennis Oweri Juma,
Umesema?
Dennis Oweri Juma.
Dennis Weri.
You say Dennis?
Huh?
Dennis?
Oweri Juma.
Dennis Oweri.
Kuna wengine ulikuwa unajua?
Aya, kuna wengine alikuwa mimi najua lakini sijui majina zao.
Okay. Endelea. So mnasema mkalala hapo kama 1 hour.
Kalala 1 hour.
Hapa saa mko summit.
Tuko summit kando ya maji. Hatujafika kambi yao, kando ya maji. Nilisikia saa wakati tukilala chini nilisikia akisema hata ndio hii gari yenu imefika. Hapo sasa ndio nikaanza kufikiria sawa, kama gari imefika ni sawa. Ni sawa.
Ni?
Kama gari sana juu nilisikia akisema
Ulisikia nani akisema?
huyo namba 2
Na namba 2 pia alikuwa. Alafu
nikasikia akisema hata ndio hii gari yenu mjipange sasa. Wakati gari ilikuja sasa, si unajua saa ile tukiwa tumelala chini hivi, nikasema kwa nini gari gani ndio inakuja, ikakuja ilikuwa inateremka hivi, ikakuja ikapinduka hivi, ndio ikakuja na reverse.
ilikaribia pahali ambapo mlikuwa mmelala?
Ilikuwa 4 meters kutoka kichwa yangu.
Karibu 4 meters. Okay. Kwa hivyo uliweza kuiona vizuri. Ilikuwa gari inakaaje?
Cover board.
Eh?
Big up cover board.
Pick up yenye?
Huh?
Hiyo neno ambayo umesema ya pili sijasikia. Pick up
Ni pick up lakini imekafiwa
imefunikwa nyuma.
yote.
Imefunikwa nani? Ama unaweza eleza vile inakaa?
Najua hiyo gari kama unaelewa pick up walikafiwa kama board
Okay. So iko na bodi nyuma.
yote, alafu kando yake ni dirisha iko hii side na hii side, nyuma yake ni mlango moja tu.
Okay. Na ilikuwa gari ya ama ulijua ni gari ya nani ama ni ya?
Anajua tu gari juu yake ni Isuzu.
Unaweza ongea ukiangalia mbele. Ilikuwa ya rangi gani?
Rangi tu zinafanana tu na cheka tu kawaida.
Gari ya?
Na rangi ni kama tu ya KMU, unajua siwezi elewa.
Ni gari ya idara ya wanyama. Wildlife. Okay. Endelea.
So nikiwa nikilala hapo chini nilisikia tu akisema oya oya, songea wenzako. Hapo sasa nikasema ala, kumbe mimi nadhani ni sisi peke yetu ndio tumeshikwa, kumbe kuna wengine. Hapo sasa ndio nikaanza kukaa standby, nijue ni nani. Hapo sasa ndio nikaona akiita, akaona huyu jamaa arespond, ndio akashika hivi.
Pole pole umetupoteza. Umesema ulisikia mtu akisema oya oya. Nani huyo alikuwa anasema hivyo? Nani alikuwa anasema hiyo maneno ambayo umesema?
Mwenye alikuwa anasema tatu sioni hapa.
Haumuoni? Ni nani? Ni mtu ambaye alikuwa ameshikwa na nyinyi?
Hapana, ni mtoto tu KMU officer.
Ilikuwa ofisa? Okay. Akasema hivyo alafu
Ndio hapo sasa ndio akashika akapindua.
akashika nini?
Ama
Akashika mtu alikuwa hapo ndani
mtu alikuwa wapi?
ya gari.
Ndani ya gari. Huyu mtu alikuwa kwa gari pande gani?
Upande gani? Si ilikuwa ndani ya gari.
Pande gani ya gari? Umesema ni pickup ambayo iko na bodi imefunikwa nyuma na iko na mlango.
Ilikuwa side ya nyuma.
Ha? Side ya nyuma.
Lakini kichwa ilikuwa ameangalisha mbele.
So alikuwa ameketi ama alikuwa amefanya, describe alikuwa aje huyo mtu?
Alikuwa amelala na tumbo.
Alikuwa amelala na tumbo chini
Chini ya
kwa gari. Unasema nani alimfunua ama unasema kuna mtu alimfunua?
kuna mtu
Ni nani? Uliweza kuona?
lakini hayuko hapa,
Hayuko hapa. Lakini alikuwa ni ofisa.
ofisa. Hapo sasa ndio vile waliinua hivi akaona kumbe huyu jamaa amekata.
Alisema hivyo. Ha?
Walitumia, nilisikia tu akisema amekata.
Ulisikia akisema amekata? Kuna kitu ingine uliona?
Na wakafunga tu hiyo gari.
Aha.
Na yule ndiye alisema hiyo gari itoke, hiyo gari itoke Wachira.
Nani ndio alisema gari itoke?
Huyu Wachira
Wachira ni yupi?
namba 1.
Number 1. Na huyo mtu mwenye alikuwa amelala alikuwa anakaa aje? Mwenye alikuwa amelala ndani ya gari?
Mimi najua, unajua hata si mgeni kwangu. Na ile mtu tu tunajuana kikazi, saa ingine VAT inakuanga kubaya, ananiita ile zaidi.
Unakumbuka alikuwa amevalia vipi?
Alikuwa amevaa short trouser ya black, kuna kala ya white hapa kando.
Ni? Nini ya black?
Hii ya sport ya kuchezea naye mpira.
Ni short ama ni trouser ama ni nini? Tueleze.
Short, short.
Short ya black. Na uliweza kuona sura yake? Umesema ilikuwa imeangalia pande ya mbele.
Kama
Sijui kama uliweza kuona. Uliweza kuona?
ndio.
Ha?
Kama ni kwa 4 meters nitaweza kosa aje mtu wangu tunafanyanga naye kazi.
So uliweza kuona sura yake?
Eh,
Ilikuwa nani? Ni mtu ambaye ulikuwa unajua? Unamjua jina?
mimi najua jina Brian Odhiambo.
Anaitwa nani?
Ni mtu tu tunajuana kutoka 2021.
Umemjua kwa muda gani?
Nimejua kutoka 21 wakati ya Mkamba ndio nilikuwa mimi najua yeye.
Ati umemjua kuanzia mwaka gani?
2021.
2021. Na ni mtu mlikuwa mna interact naye?
Kikazi. Saa ingine VAT inakuwa kubaya, ndio unaenda side nyingine. Tunajuana tu kiliyoko mahali
Kikazi gani mlikuwa mnajuliania kikazi?
tunajuana kikazi mahali tunateganga samaki.
So endelea.
Sasa wakati huyu Wachira aliniona nimeona hiyo kitendo, alikuja akanigonga.
Ha?
Huyu ndiye alinigonga wakati alijua sasa ni kumbe nimeangalia kila kitu, na huyu ndiye alinigonga.
Akakugonga wapi?
Kichwa
Akitumia nini?
kiboko, yule ndiye alikuwa nayo
Nani ndiye alikuwa na?
namba 3.
Endelea. Nini ilitendeka baada ya hiyo?
Na wakati tukikaa hapo chini, wakati alipindua hiyo nani, akaona respond, wakatumia sign na huyu sasa ndio akaonyeshana, oya funga hiyo iende, na tukaendelea kukaa chini kulala.
Okay, utasema namba gani? Usiseme huyu.
Namba 1
Namba 1 akafanya nini?
ndio alisema hiyo gari itoke,
Endelea.
na hiyo gari ikatoka, tukaendelea tukilala chini, ndio wakatuma gari ingine.
So hiyo gari ilielekea wapi hiyo ambayo ilikuwa imebeba Brian?
Nilikuwa nimelala hivi, unajua hapa ni kando ya maji, nilikuwa nimelala nikiangalia huko, ilienda side ya mkono wa right.
Nini ilikuwa hiyo direction ambayo gari ilienda?
Hapo ni side ya kichaka,
Endelea.
ndio gari ingine ilitukujia sasa.
Hiyo ingine ilikuwa inakaaje? Hiyo gari ingine?
Ni Land Cruiser la kati, ukiingia ndani unakaa mkia. Sasa ukikaa hivi mwingine mgongo inaangaliana, yaani ukikaa hivi unaangalia nje.
Okay. Endelea.
Ndio wakatupeleka mpaka hadi kwa kambi yao, ndio tukakaa hapo kidogo, ndio wakatuandikia warrant,
Alafu?
ndio wakatuleta Bondeni.
Alafu?
Ndio tulifika sasa Bondeni police station, tulikuwa watu 9, mmoja akalipa pesa akatoka, sisi tukabaki watu 8.
Endelea.
Tukiwa hapo ndani kuna mama alikuja akasema nataka kumwona Brian Odhiambo. Afande ndio akakuja sasa, tukiwa hapo ndani akasema kuna mtu anaitwa fulani. Tukaambia hapana, kuna mtu tuliacha hapo nyuma alikuwa ndani ya gari na hiyo gari hakutupeleka, ilibidi gari ingine ikuje. So ni kama OCS alisikia tu, lakini hakuweka serious saa hiyo.
Endelea.
Ndio tukakaa sasa.
Kuna kitu ingine ilifanyika mkiwa huko station? Unasema wewe ulikuwa umeumia.
Unajua
Unasema ulipigwa kichwa.
lakini sikuweza kwenda matibabu juu jamaa walikuwa hapo ndani, walikuwa watatu wanataka kupeleka hospitali na mimi naona wako serious kunishinda, nikasema afadhali mimi juu
So kuna wenye walipelekwa.
kuna wenye walipelekwa juu, kuna mwingine alikuwa ameumizwa sehemu za siri, kuna mwingine alikuwa amekanyagwa. Watu si rahisi akikupata.
Sawa, endelea. Mlikaa station kwa muda gani?
Tulikaa siku mbili, Sunday na Monday. Juu tulipelekwa sisi kupandishwa huko ni Tuesday,
Mlisomewa mashtaka Monday?
Monday saa 8 tukiwa Bondeni.
Alafu ulishtakiwa na makosa gani?
Trespassing na illegal fishing.
Okay. Nini ilitendeka kwa kesi yako?
Kesi hata yule ndiye anajua juu alinishika bila neti, bila samaki, hata sikuwa nimekaribia kwa maji. Ile
Ulikubali makosa?
tulikuwa tunatumia Zoom, so wakati hiyo nilikataa.
Ulikataa makosa?
Nilikataa juu ni wakati nikijitetea nilisema enyewe mimi nilijipata nikiwa hapo ndani, lakini sikuingia kimakusudi, nilienda kuokoa mtu.
Kwa hivyo wewe ukapelekwa prison remand.
Sasa so wakati tukiendelea hivyo, Zoom ikapoteza signal, kurudi baadaye tunajipata sasa yule mimi sasa nilikuwa nimekataa, nimefungwa na wale walikubali ndio wako nje, ikabidi
Unasema kwa hivyo wewe ulifungwa
mimi nilifungwa miaka 4.
miaka 4. Hadi saa hii sasa uko prison.
Niko prison 7 months 20 days, 20 days.
Takurudisha hapo nyuma pahali ambapo unasema mkiwa summit uliona hii gari ambayo ilikuja na Brian. Unasema gari ilikuwa 4 meters away.
Kutoka kichwa yangu ni 4 meters. Nikilala
So hiyo wakati ndio uone ndio ugundue ni Brian, ulikuwa bado umelala ama uliweza kumuona aje ndio ukajua kwa hakika huyu ni Brian?
nilikuwa nikilala hivi juu nilisikia oya oya songea wenzako hapo. Sasa nikafikiria, kumbe sio sisi peke yetu ndio tumeshikwa, kumbe kuna watu ndani. So ni ile tu harakati unang'ang'ana kuangalia. So akaona sasa, unajua saa ile wakisema oya songea wenzako, na akaona respond, kila mtu akili ikaenda huko, so hakutarajia tuko hapo nyuma tunaangalia. So wakati Wachira aliniona sasa nimeangalia, ndio alinipiga.
So ulipata nafasi ya kuona vizuri. Isipokuwa umesema alikuwa na kinyasa ya black. Nini ingine uliona ama nini ilifanya ukajua huyu ni Brian? Nini ingine?
Brian si mgeni kwangu hata saa hii, hata ni mtu tu mimi najua. Juu huwa tunateganga naye Rioko moja, saa ingine huko ni kubaya, naendanga huko, so tunajuana kwa base mahali tunateganga.
Okay. Na juu alikuwa amevaa nini ama alikuwa amevaa mavazi gani isipokuwa hiyo kinyasa ya black?
Kwa amevaa t-shirt ingine hata sifanani, si nyeusi vile, ni kama jivu jivu hivi.
Jivu ni grey. Na nini ingine?
Hakuna ingine, hakuwa hata na kiatu.
Uliweza kuona nini ingine kwake? Unasema hakuwa ana respond, ni alikuwa katika hali gani?
Juu mimi
Umesema hakurespond vile alijaribu kuamshwa na afisa. Alikuwa katika hali gani?
Kwa hata ni alimbachu alikuwa tu akiwa ndani, si alikuwa amesha juu vile walimaliza hakurespond, walifanya hivi, so
Nasema nini uliona kwake ingine? Yeye kwa Brian.
si mimi najua hata design ya kunyoa nywele, rangi yake,
Kuna kitu uliona kwake?
rangi
Umesema umedescribe nguo, nini ingine uliona?
mimi najua tu mwili yote yake.
That is all.
I can ask a few questions, Your Honor. Bwana Michael Kiptil Rono, tuendelee kutoka pale ambapo kiongozi wa mashtaka amekufikisha. Umeeleza mahakama wakati ulisikia hoya hoya songea wenzako, uliona mtu ambaye unadhani alikuwa nani akiwa kwa Land Cruiser. Huyo mtu ulimuona, ulidhani ni nani?
Nilidhani juu akisema oya oya songea wenzako, hapo sasa ndio nikaona, niliona tu mtu akiwa amelala chini, yaani wakati tu alianza kupindua hivi, hapo ndio nikajua hai, kumbe ni fulani.
Alikuwa nani vile ule Odhiambo. Mbali na suruali ambayo umesema alikuwa amevalia na t-shirt ya kijivu, uliona nini nyingine kwa mwili wake?
Niliona sura,
Uliona sura. Sura yake koti ingependa kujua ilikuwa inakaa namna gani?
sura yake ni brown.
Yeah. Alikuwa brown. Aha.
Na mtu anapenda kunyoa box.
Nywele yake ilikuwa inanyolewa style ya box. Unaona mtu yeyote hapa mahakamani amenyoa style ya box huku kwote? Kuna mtu yeyote amevalia style ya box isipokuwa mahakama? Huwezi kutumia mahakama kama mfano. Iko mtu yeyote ako na style ya box hapa kotini? Nani?
Kama yule na kalamu.
Kama huyu.
Ha? Huyu wakili huyu ama yule ako ha?
Huyu wakili huyu.
Huyu wakili anaweza simama. Huyu. Huyu eh? Alikuwa na hiyo style.
Alikuwa na hiyo style na nywele yake si fupi kama hiyo, ni refu kiasi.
Yake ilikuwa refu kidogo. Mbali na nywele na kukua brown, huyu mtu alikuwa na majeraha popote kwa mwili vile uliona?
Juu hapo sasa si kuweza kuangalia ni kivipi ako aje, juu huwezi ruhusiwa kusongea kuangalia so.
Haungeweza kuona kama angekuwa na majeraha.
Si.
Huyu mtu alisema oya oya songea wenzako, ilikuwa ni nani?
Alikuwa ni afande.
Afande nani?
Simuoni hapa karibu.
Hayuko hapa. Hayuko hapa. Na umesema Bwana Wachira alikugonga kwa kichwa.